Ya, kwa sasa naenda kukuelezea Infinix Smart 8. Jambo la kwanza, imekuwa released in November 2023 na pia betri yake ni 5000 mAh, ina RAM tatu au RAM 4 na storage ni 64. Na uwezo wa kuweka memory card ambayo ita cover part ya storage zaidi. Kamera yake ni 13 megapixel, alafu ina selfie pia kamera. Uzito wake ni 184 gram. Kwenye sekta ya kamera inachukua video kwenye 1080 megapixel. Tukienda kufungua box lake, unaweza kuona box lake ukifungua inakuwa namna hiyo ya kama unavyoona hapo. Earphone inakuwa na complete charge, charger na waya wake, alafu inakuwepo simu. Box lake linakuwa sealed namna hii. Na pia muonekano wa simu kwa mbele unakuwa ina screen, LCD screen, alafu kwa upande wa nyuma na pembezoni, nyuma inakuwa imemediwa by plastic na upande wa pembeni kuizunguka simu frame imetengenezwa na plastic. Jambo la pili ni kwenye sekta ya video, video yake inakuwa kwenye quality fulani ambayo ni 1080 megapixel. Ka picha, mfano picha zilizochukuliwa kwenye simu hii ni kama hiyo ya kama unavyoziona hapo. Na pia kwenye sekta ya shape inaweza kuingiza line mbili na pia memory card. Alafu screen inch ni 6.6 inch. Alafu upande wa screen ina 720 kwa 1612 pixel. Kwenye sekta ya video, video zake ni 30 frame rate per second, 30 frame rate per second ambayo ni 1080 pixel. Hii ni HD. Security ina fingerprint side, ba fingerprint iko kwenye upande wa eneo la kuwasha na kuzima simu, kwa hiyo iko kwa pembezoni. Alafu face unlock pia unaweza kai unlock kwa kupitia face, kutumia uso. Processor ina Android version ya 13, Android version yake ni ya 13, alafu CPU yake ni 1.6 GHz. Scroll up and down, speed ya kuscroll yani ya stack ni 90 Hz. Pia betri yake ni 5000 mAh ambayo chaja yake ni 10 watt. Hii inaweza kaa na chaji ndani ya siku 2 hadi 3, ina depend na matumizi. Inaweza kuconnect FM radio, Bluetooth pamoja na micro SD pamoja na Wi-Fi. Setting zote ziko vizuri kabisa, ina connect internet zote, Instagram, YouTube, Facebook, social media zote inaweza ika connect vizuri kabisa. Upande wa gaming, chukua mashine za juu zaidi kidogo, unaweza ukakimbiza kazi za game, ila kwa matumizi ya ofisi, shuleni, maeneo mbalimbali, simu hii inafaa kwa sababu kwanza kioo chake ni kikubwa na inaweza ikafanya kazi kubwa. Tofauti kati ya original na fake. Jambo la kwanza, mpangilio wa macho matatu. Kuna wazo fake ambazo mpangilio wa macho matatu haijapangiliwa kama hii inayoikuonyesha hapo. Jambo la pili, kwenye sekta ya uzito, ukichukua simu fake, sisi hapa huwa tunazipima simu kabla hatujazianza kuzitumia. Kuna mizani kama hii hapa inatumika kupima uzito wa simu. Simu kama hii hapa inakuwa ina 184 gram, 184 gram. Ila simu ikishakuwa ina uzito tofauti na huu, hii hapa hivi inaonyesha kuwa ni fake. The same kwenye sekta ya Infinix model. Lazima iwe ina model. Ukicheki Infinix model hii hapa ni model ya X 6525. Ili kupata simu original tunapatikana Kariakoo China Plaza floor ya pili ofisi namba 233 UDSM branch at Mabibo Hostel Gate. Pia tuna branches na mawakala mikoa yote Tanzania. Cheki namba zetu hapa chini zinaishia 888 777 ili tukusaidie. Pande wa bei, bei ziko tofauti. Kuna bei ya jumla, kuna bei ya unioff, alafu kuna bei ya 10% off endapo ulichukua simu au laptop, ulichukua laptop. Chukua laptop kivipi? Ni kwamba Wijo Electronics tunauza simu aina zote na pia laptop aina zote, pia electronic items, na tunafanya free delivery mikoa yote Tanzania. Malipo baada ya kupokea mzigo wako. Warranty ni mwaka mzima.